Tusikubali kabisa kwamba wanaougua akili ni waumini wetu peke yao. Hapana, hata sisi tunaweza kuugua akili, na ndio maana nasema ifike mahali kwamba hata wachungaji tupimwe akili. Unajua tuna mamlaka yale ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu ni zito. Nikienda kumhubiria mtu neno la Mwenyezi Mungu hati akili yangu ni imeshachopoka kidogo pembeni, nitaharibu mara mbili waumini wale. Ni lazima nasema kwamba ifike mahali vyombo hivi hata maaskofu sema mbona yule padri, yule mchungaji hakuwa anahubiri vile, siku hizi kidogo anakopa, akapimwa akili. Kama kuna mafundisho ya upotoshaji, serikali haijapona, kwa sababu ni raia wa serikali pia, ni raia wa nchi. Serikali yapona kujitafutia utajiri na kuwanyonya waumini. Imani imebaki katika kutafuta pesa na sio watu kuwapeleka watu mbinguni au wawe raia wema. Ni exploitation ndio uharibifu, kunyonya maskini, wanabaki maskini kabisa. Na pengine la pili ni kufanya waumini wetu wasifanye kazi.
Kama watumishi wa baadaye inakuwa ni changamoto kwa sababu tunashindwa kufahamu ni kipi kilicho sahihi katika maisha ya sasa na kizazi cha baadaye. Na kwa changamoto hizo zinatufunga sisi viongozi wa baadaye ambao Mungu akipenda tutakuwa watumishi, kwamba tusimame katika misingi ipi. Lakini kupitia kongamano hili na mada zilizotolewa, kwangu mimi nimeipenda kwa sababu imetusaidia kutukumbusha juu ya wajibu wetu, nafasi zetu, lakini pia jinsi ya kulisimamia neno la Mungu kwa usahihi, kufundisha neno linavyotaka na kutokutaka miujiza ya waziwazi, bali kuacha nafasi ya Mungu itumike kupitia neno la Mungu.
Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT, kupitia idara ya falsafa na maadili, tumejizatiti kutoa elimu ya fikra tunduizi kama moja ya nyenzo muhimu katika kupambana na mafundisho potofu. Tunafahamu kuwa fikra tunduizi si tu ni njia ya kufundisha wanazuoni na wanataaluma, bali pia ni njia ya kukuza mwelekeo wa kiroho na kijamii unaozingatia ukweli uliojengeka katika mafundisho sahihi.